Na kwingineko ni kwamba kumekuwa na mabadiliko katika uongozi wa bunge la kaunti ya Nairobi, huku kiongozi wa wengi Abdi Guyo, naibu wake na kiranja wa chama cha Jubilee wakipoteza viti vyao. Uamuzi huu wa Jubilee ulitolewa na katibu mkuu Raphael Tuju baada ya utata kuibuka kuhusiana na uongozi wa bunge hilo na kusababisha vuta nikuvute iliyolemaza shughuli za bunge, kama anavyotueleza Chemtai Goin.
Kwa hivyo DCIO akuje atusaidie, anyang'anye ma MCA mabunduki.
Siku moja baada ya rabsha kuzuka tena katika bunge la kaunti ya Nairobi kati ya wawakilishi wa wodi wanaoegemea upande wa kiongozi wa wengi Abdi Guyo na wale wanaomuunga mkono Spika Beatrice Elachi, chama cha Jubilee kimetoa mwongozo kuhusu utata unaohusu uongozi katika bunge hilo. Kupitia barua kwa Spika Beatrice Elachi, katibu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju alisema ingawa chama kilikuwa kinaendelea kuchunguza masuala ibuka, orodha ya viongozi waliopendekezwa na mwakilishi maalum June Ndegwa imepitishwa na chama. Sasa Abdi Guyo ametimuliwa na nafasi yake kuchukuliwa na mwakilishi wa wodi ya Dandora Phase 3 Charles Thuo, mwenzake wa Ziwani Millicent Mugadi akichukua nafasi ya naibu kiongozi wa wengi, naye June Ndegwa ambaye ni mwakilishi maalum akiwa kiranja, huku naibu wake ni mwakilishi wa wodi ya California Hassan Abdikadir. Mambo yalianza kumwendea mrama Guyo baada ya yeye kukosana na gavana Mike Sonko kuhusu tuhuma za kumhujumu gavana pale alipoanza kuandamwa na makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi. Awali Guyo na Sonko waliungana mkono kumtimua Spika Beatrice Elachi, lakini baadaye Elachi na Sonko waliamua kushirikiana na kumuondoa Guyo. Duru za kuaminika zimeashiria kuwa baada ya Guyo na wenzake kuondoka, sasa wale waliochaguliwa kama viongozi wa kamati na wanaofanya kazi naye kwa karibu pia wamemulikwa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.